Kuna aina tofauti za ute ambao anaweza akatoka mwanamke, lakini ute ukiwa wa njano, wa kijani au ukawa mweupe ambao unakuwa unaambatana na harufu mbaya kali sehemu za siri, pengine unaambatana na miwasho, huo unaashiria kwamba huyu mwanamke anaweza akawa na pelvic floor infection, hasa magonjwa kama PID na fungus wa sehemu za siri, magonjwa ambayo yanashambulia kizazi moja kwa moja na yanachangia zaidi ya asilimia 60 kwa mwanamke kuweza kupata utasa. Changamoto kama mwanamke kuto kujua namna nzuri ya kujisafisha, mwanamke ukiwa na mahusiano na wanaume wengi, ukiwa unaugua magonjwa ya zinaa mara kwa mara, na wanawake wanaotumia njia za uzazi wa mpango wana hatari kubwa sana ya kuugua haya magonjwa pelvic floor infection, hasa PID na fungus wa sehemu za siri. Unatakiwa kupata matibabu sahihi, na moja kati ya matibabu sahihi ni kupata dawa ambayo itakuwa ni dozi ambayo inaenda mpaka wiki 2. Utakuwa na sindano, dawa za kuweka ukeni, dawa za kupaka na za kunywa. Achana na kutumia zile dawa za tiba mbadala, sijui unatumia mitishamba, sijui unatumia zile dawa sijui Suma, sijui nini. Zile dawa ni supplement ambazo hazina ufanisi wa kuweza kutibu hiyo changamoto mpaka ikapona. Kama utakuwa unahitaji hayo matibabu, tafadhali tuwasiliane, tutaona namna nzuri ya kuona namna gani unapata matibabu kabla hujafikia kwenye hiyo hatua ya kupata utasa na kushindwa kuzaa. Mirija imejaa maji, mayai yametunga uvimbe. Tuwasiliane tuweze kuona namna gani utapata matibabu. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.